Mpira mzuri, tumemweka Dube pale kastiki yeye pale Dube. Wengine mna supply mpira kumpatia yeye. Lakini mfumo wa leo Pacome, Chama kwanza, Chama, Chama nje, Pacome nje. Msonda ameingia wa kazi gani blaza?
Lakini wote ni wachezaji wa Yanga.
Wa kazi gani? Amesaidia nini? Na ndio maana yeye mwenyewe amekuja kushtuka. Mbona huyu jamaa hanipi kitu? Au uongo blaza? Kaja kushtuka, mbona huyu jamaa hanipi kitu? Akaamua afanye saba akaka Pacome, alimweka Pacome nje wa nini? Utasema Pacome alikuwa na majeruhi kwa majeruhi. Tunakumbuka mechi tunacheza na Simba hapa. Diarra kaja saa 8 Na akacheza mechi.
Akacheza. Okay.
Shida nini?
Tafsiri yako ni kwamba angekuwepo Pacome kipindi cha kwanza pengine mambo yasinge.
Haujaona mpira alivyocheza Pacome at least?
Lakini wapo wengine wanaosema Pacome ameingia lakini hakuonyesha kitu.
Hapana. Yaani Pacome anavyoingia hachezi peke yake. Anacheza na combination ya watu wengine, hao wengine wako wanafanya nini? Dube kachoka. Toa pale basi hata Dube atoke hata Mzize astiki pale katikati. Dube alikuwa amechoka muda mrefu. Ni sababu rahisi tu. Dube alikuwa amechoka, toa Dube pale, weka Mpumi pale katikati, Mzize arudi pale katikati acheze. Msonda yule akacheza kama winga, si kama striker. Lakini ninaingia akacheza kama winga. Pembeni mipira ipigwe na kakibwana kule.
Lakini sio kama wanavyosema watani na watu wengine kwamba nyie hamna uzoefu na mashindano haya.
Hapana, sio kwamba hatuna uzoefu.
Finali haitakosa hiyo uzoefu.
Yaani sio kwamba tumefika finali.
Sasa hivi sisi wanatutoa leo, sisi tuna uzoefu kuliko wao.
Ukiwa na tafsiri gani kaka msiaje?
Hata ukienda tu kwenye nani, kwenye link sisi tunawazidi wale. Hicho cha kwanza. Cha pili, wao jamaa walikuja kucheza, wamekuja na mbinu ya kudefense. Lakini kocha wetu ameshindwa kustuka mapema.
Kustuka.
Kwa sababu una Faridi Musa ambaye anacheza namba 3. Kwa sababu jamaa kwa tushambuli sana. Mtoe Baka sababu na Boka tunaambiwa amefiwa na sina babake.
Safi kabisa.
Unaona? Haipo sawa kichwani.
Huenda ikawa ni stress.
Yes, kwa sababu mzazi naye inategemea, sio kila mtu anaweza kulibeba lile kwa nani. Kwa sababu tokea mechi ya kule ya Mauritania Boka kucheza vizuri. Baada ya kule taarifa amefiwa na babake. Dakika 45 za mwanzo Boka karibu, una wachezaji hao jamaa wanacheza nyuma zaidi. Kwa nini usimuingize hata Faridi Musa kama kibwana kibabage umwamini? Faridi anaweza kucheza namba 3 ya kushambulia, unaongeza watu wa kufanyaje? Wa kuongeza mashambulizi. Bado kulikuwa na nafasi ya kumtoa tu hata Dube tu hata dakika 45 singefinga. Anaingia katikati Mzize. Unaona? Lakini mwalimu anaenda kukaa yale makosa yale makosa unajua.
Lakini tafsiri yake ni kwamba hata wasaidizi wake walishindwa kuliona hiyo.
Sasa huwezi kusema msaidizi, unaweza kumlaumu msaidizi kwamba wewe ndio, sababu ni maamuzi ya mwisho ni kocha.
Tafsiri yako ni kwamba kocha amewaangusha, amewatoa.
Kwa sababu naona makosa hata mimi ambaye ni shabiki tu wa nje ninaweza kuyaona makosa ambayo, lakini sijui kama mwalimu wangu akuyaona.
Tafsiri yako ni kwamba kocha ndiye amewatoa robo finali.
Sio ukisema hivyo unakosea. Timu yetu imecheza chini ya kiwango yote. Yaani mimi nikiwaambia wachezaji ambao wamecheza vizuri, ambao wachezaji wamecheza Aucho mtoe na kapteni wetu. Naweza kukutajia labda na Kibwana. Hao wote hawakuwa kwenye fomu. Wote.
Yani in short brother, defense ya nyuma haina tatizo. Namba 6 ile haina tatizo. Na namba 8 pale panakuja namba 8 kwa Mdasili pale, namba 8 kwa Mdasili. Mdasili kali yake anachukua mpira anapiga nyuma. Hii mechi ya leo hata sio ya kukaba sana, mtu ana defense mechi ya kukaba sana.